Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa ATLAS Media TV, upande wa mic uko nami mtangazaji wako Blonde Divine Mariana, upande wa kamera yuko Akanako. Nikujuze tu siku zote huwa tunakuletea kile kipindi Mazingira Yetu, ambacho leo tutazungumzia hali halisi ya wamama ambao wanaofanya kazi ya usombaji wa mchanga. Nadhani ulishuhudia vipindi mbalimbali ambavyo nilivifanya siku za nyuma. Nilifanya vipindi pamoja na wamama ambao walibahatika kupewa msaada wa chakula, na baadhi ya wamama hao wengi walidai kwamba kazi wanazozifanya ni usombaji wa mchanga. Ndio maana leo hii mimi mtangazaji wako niliamua kuja kukusogezea mazingira ya wamama hawa ili upate kushuhudia hali halisi na upate kujua mengi kufatana na kazi hii ya usombaji wa mchanga ambao wanaifanya. Kwa hiyo mengi na zaidi, ambatana na ATLAS Media TV kwa kipindi cha leo Mazingira Yetu. Karibu. Kati ya wamama ambao wanafanya kazi hizi za usombaji wa mchanga ni umoja hapa ambaye tuko naye mama yetu, na ndio kupitia yeye ndio tutabahatika kusikia vingi na kupata mengi kufuatana na kazi hii ya usombaji wa mchanga ambao wanaifanya. Kwanza mama, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi ni Pelajia Furaha.
Pelajia Furaha, naona wewe ni mmoja kati ya wamama ambao wanafanya hii kazi ya usombaji wa mchanga.
Ndio.
Hebu unaweza tupatie historia fupi ya hii kazi, ulianza wakati gani na una miaka ngapi?
Kazi nakuwa nayo miaka 30.
Unafanya hii kazi ya kusomba michanga?
Niko na hii kazi. Nilisoma niko na watoto wawili hivi nakuwa na nzao 8. Nabasomesha humu humu, nabalisha humu humu.
Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo unazipitia, ni magumu gani ambayo unaipitia katika hii kazi yako?
Magumu tunaipitia hawa maparsele hawa. Ndio banakia banatufukuza, banatuambia pale kutosha hapa, hapa pembeni. Omwe tuende kule. Si tunati.
Mnaingia mle maji.
Puruku ndio tunatoa. Vile tuko pale, hakuna fio na hivyo kabisa.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa pote ambapo tunasimama ni parcel za watu?
Banatuambia sema manake mpaka ni hapa hivi parsele zao. Bakifika banatupiga, kuko banakiaka na mkuki na mpanga. Nasema tupige tu, ume tukufe tuko mkazi, tutatia watoto wapi? Sasa mimi mwana nasomesha mtoto university Bukavu, sitaacha. Nitaendelesha tu.
Hebu tuambie katika hizi kazi zenu za mchanga, ni mtu binafsi tu anaweza akaamka asubuhi anakuja kufanya kazi au mna kamati? Mna kamati?
Tuko na kamati.
Na hiyo kamati inakuwa inawafunza nini kufuatana na hii kazi yenu ya mchanga?
Inatuambia hivi, kuko nye hii banatoa pembeni na beshe tunatia hapa. Sawa. Lakini ukizora sasa hii ya pembeni makosa. Ndio.
Na kuna aina ngapi ya mchanga?
Kuko aina tatu. Kuko sukari.
Sukari ndo mchanga wa aina gani?
Njoo hii.
Ndo hii tunasimamia iko hapo.
Hii ndo buyo.
Buyo ndo maana ndo hii.
Kuko gravier njo ile majiwe ya hivi. Gravier njo ile majiwe wa hivi njo
Pako buyo, pako sukari na pako gravier. Na utofauti uko kwa bei, mnaizuza zote sawa au zinatofautiana bei?
hii. $20.
$20 nini? Base, beni nini?
Ben, nusu beni. Hii dola 30.
Tatu.
Gravier dola 40 beni sasa hapa.
Na mnazisombaje? Kusema ujaze beni unakuwa unasomba kama vile saki.
Sasa hivi mimi na hii nisharundo masaki. Mimi natia pembeni, ikikauka mai naita sasa wateja sasa wananisombea kwa barabara na walipa pesa.
Na wale wateja mnawapataje? Mnakuwa na namba zao za simu au mnakuwa mnajuana?
Nao banakuya kila siku asubuhi wanadema hapa. Mnipatie kazi na wapatia sasa somba. Banasoma pa kwa barabara.
Na kwa kusema ujaze hiyo beni unakuwa unatumika kama vile siku ngapi au masaa mangapi?
Leo siwezi jaza. Siku hizi tatu naijaza.
Tatu.
Kama ni hii ni siku 2 najaza beni.
Unasema kwamba una miaka mingi unafanya hii kazi ya usombaji wa mchanga.
Miaka kabisa.
Hebu pamoja na wenzako wote ni mko na ushirikiano gani pamoja na wenzako wasomba mchanga? Mna ushirikiano au kila mtu anafanya kivyake?
Kila mtu kivyake. Kila mtu kivyake. Tukipatia hapa kwa barabara, wa taxi anakia tunamulipa. Haya tuendelee na kazi yetu.
Wewe kiupande wako unaweza kusema kuwa unaridhika na hii kazi au
Narizika juu na nile na nilishi.
haina madhara yoyote?
Hakuna madhara. Tangia hiyo miaka siyagonjwaka. Asa nenda kwa mganga niko tu ndiko sana nikutana njoo siniko.
Maana nasikiaga kuna watu wengine wanakuambia hiyo kazi ya mchanga inaomba nguvu sana, maana ni kazi ngumu, sijui na inalipa hailipi vizuri.
Ngumu kabisa.
Wewe kwa upande wako unaweza kusema kwamba hii kazi hailipi vizuri au inalipa vizuri?
Haiko mzuri kwangu kabisa.
Kwa upande wako ni sawa.
Mzuri kabisa. Mzuri.
Okay, tuzungumzie kitu kingine. Ulisema kwamba mna kamati.
Ndio tuko na kamati.
Mfano mimi hapa nataka na mimi niwe msombaji, niwe mmoja kati ya wasomba mchanga.
Paka uende onane na presida wetu wa kamati.
Njoo sasa akikuruhusia njoo unaingia sasa kusomba mchanga.
Na kujiunga kwenye kamati naomba nini? Kuna utaratibu fulani?
Ndio.
Kama nini?
Unatoa sasa pesa kidogo ya kujiunga pale unaingia mkazi.
Na kwenye kamati yenu mko orodha ya watu wangapi?
Hatutakosa hata 60 hata 100. Juu grupe moja iko hapa, ingine grupe iko pale.
Ni kitu gani ambacho unaweza kiambia watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi kufuatana na kazi ambayo unaifanya? Huenda wanaweza wakasema hii kazi mimi siwezi nikaifanya, ni ngumu. Wewe kama wewe ambao una miaka mingi unafanya hii kazi, ni ujumbe gani ambao unaweza wapatia wale watu ambao wanasema mimi hiyo kazi ya mchanga siwezi nikaiweza?
Hapa mama tunakia kwa kazi. Kwa mama ba moyo baliwe kutuchekea. Mtu atapika damu. Lakini mwisho na yebo panakia kwa kazi. Jua nini? Iko na maisha mazuri mama. Kwa ukisha hiyo beni hautaenda kukisha kutafuta wabwana wa watu. Ukisha hiyo beni hautaiba. Unaosha hiyo beni unaenda unauza saki ya bunga natia ndani na watu wako wanasoma. Kazi mzuri.
Na kupitia hii kazi yako ndo unasomesha watoto ku university. Ni watoto wangapi?
Umosha maliza wengine njoo angaliki iko Bukavu, iko Goma.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza kuambia wale watu ambao wanakuja kuwanyanyasa hapa? Unakutana unakuja kufanya kazi kutumia nguvu zako, lakini mtu anakuja kunyanyasa kiasi kwamba mpaka anakutuma ndani ya maji. So unaona pale ni hatari sana. Panaweza pakaja kitu chochote ikawazuru.
Hatari pale. Kiboko, zaidi viboko.
Mfano hamjawahi kukumbana na tatizo?
Kiboko. Unaweza kinapita, banalalamika kiboko iko tunatoka kwanza mumai, kikipita tunaingia tena mumai. Tutaacha.
Na mnakuwa mnakuja hapa mida ya saa ngapi?
Tunakuja saa 11 ya asubuhi.
Saa 11 mnakuja hapa mnamaliza.
Sasa hivi masaa 5 mamiti. Sasa hivi kwenye nitamaliza kusomba yote pembeni, tie pembeni, karibu mamidi ndatoka hapa.
Mtu ambaye anataka kuja kujiunga na wewe, wewe unamwambia nini?
Mimi naambia kuya dada, hii ni maisha mazuri. Ni maisha sio utaizoea, ni kazi mzuri. Kwanza mpada ya kulima, omwene bakia kwa kazi ya mchanga.
Kwa upande wako wewe.
Njo navala hivi mnyumba sanduku ya mangoni hivi. Bunga buko mnyumba ni mboga kakesi na tuwatoa kama mwaka.
Asante sana kwa kunipa muda wako.
Ndio hivyo mama, njoo hivyo.
Mtazamaji wa ATLAS Media, huyu ni mamangu ambaye alipata nafasi ya kunipatia muda wake na nadhani unamuelewa. Ni mama ambaye ana miaka mingi anafanya kazi hii ya usombaji wa mchanga, kitu ambacho kinamfanya yeye aipende hii kazi kwa sababu kwanza inaridhisha maisha yake na pili inasomesha watoto wake. Licha ya kwamba kazi zote hazikosi changamoto, lakini yeye anasema kwamba anaipenda kuliko kwenda kudanga, kuiba, anaridhika na kazi hii na anashauri hata watu wengine kuliko wakae manyumbani bila kazi, waje wafanye kazi hii. Kwa hiyo endelea kufuata ATLAS Media TV ili nikusogezee hali halisi ya wasombaji wa mchanga. Naam, ni katika kile kipindi cha mazingira yetu ambacho nilisema kwamba leo ndakusogezea hali halisi ya wasombaji wa mchanga. Nadhani ulimshuhudia mama ambaye tulianza naye kwa mara ya kwanza, alisema kwamba anaridhika na kazi hii, ni kazi ambayo inamudu maisha yake, kitu ambacho kilisababisha mpaka watoto wake kusoma hadi kufikia chuo. Kwa hiyo hapa niko nao kaka zangu wawili ambao acha kwanza nao niwasikilize, nao wanafanya kazi hii ya usombaji wa mchanga. Haya, kwa majina unaitwa nani?
Nzeyimana Frederic.
Kwa majina anaitwa Nzeima na Frederick. Hebu tutamjua ni mkaaji wa Kongo, wa nchi jirani au na yuko hapa kivipi? Hebu niambie Frederick, kwanza habari yako.
Nzuri.
Niambie wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi kwetu ni Burundi, lakini na kwenye ndiko hivi ni hapa hapa Kongo.
Uko hapa Kongo kwa ajili ya nini? Sababu ilikutoa Burundi mpaka kuja hapa Kongo ni nini?
Nilikuwa kutafuta maisha.
Na katika hali ya kutafuta maisha uligundua kwamba usombaji wa mchanga ndo kazi ambayo ulipata kirahisi, si ndio?
Ndio kwenye nifikia emu, ndio kwenye nifikia emu.
Hebu tuambie, toka ulivyozaliwa mpaka kufikia huyu umri, ulishawahi kufanya hii kazi tena mara nyingine sehemu nyingine?
Bado. Hapo ndio.
Hivi ndo unaanza? Aha, tuambie una muda gani unafanya hii kazi? Wiki, siku, mwezi, mwaka?
Mwezi.
Una mwezi mmoja?
Ndio.
Frederick, toka ulivyoanza kusomba hii, ulivyoanza kufanya hii kazi ya usombaji wa mchanga, hebu tuambie story ndogo ambayo wewe kama wewe ulishaiona katika hii kazi ya usombaji wa mchanga. Tupe story ndogo tu, tuambie hii kazi iko hivi, iko vile, kwa sababu mimi sijawahi kufanya hiyo kazi. Na kuna mtu sasa hivi labda anafuata ATLAS Media TV naye hajawahi kufanya hiyo kazi. Lakini anapokuona wewe, anamuona kaka yangu hapa, anaweza kataka kujua hawa watu hii kazi wanaifanya kwenye mazingira gani. Kumbe wewe unaweza ukatuelewesha hii kazi utaratibu, tunaamka saa fulani, tunakuja hapa, tunafanya hiki na kile, hivyo tu kwa kifupi yani.
Ni kazi tu chenye inanisaidia ni kunanisaidia kulisha watoto ba familia yangu yenye iko Burundi.
Lakini toka ulivyotoka Burundi na kuja kufanya hii kazi unasema una mwezi. Je, ulishaona kwamba hii kazi kweli inaridhisha au unaifanya basi tu kwa sababu hauna ingine?
Inaridhisha. Ingekuwa hairidhisha singekuwa naitumika.
Okay. Na mimi naona una mfuko wa mchanga hapa kwenye baiskeli yako. Unaupeleka wapi au unaofanya biashara ya mchanga kidesign gani?
Na bebea wenyewe waliuza ndio inapelekea kwa nyumba.
Kwa hiyo mchanga ambao uko hapa kuna mtu aliununua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ule mtu ambaye alinunua ndo anakupatia wewe kazi ya kusomba nyumbani kwake.
Ndio.
Hebu niambie anakulipa kivipi? Kwa mtindo gani?
Na inatoka tuongee.
Kwa hiyo mnafanya kazi kwa makubaliano tu.
Ndio.
Kwa siku unaweza kwa mfano hii saki unaweza ukaisombea kwa bei gani?
Tunaongea kubeni au Kasimbila au Kiriku.
Okay, beni mnaisombea kwa bei gani?
Inatoka na maongezi yenyewe mliongea.
Yaani hamna bei kamili. Ni makubaliano tu.
Bei ni hapa ya kuingia mstari iko bei, hauwezi sema aseni bei, lakini kutoka hapa ndo bei inakuwa sasa mia.
Kutoka hapa
kufika hapa, kutoka hapo kutanga kufika hapa ndo sasa mia.
Sasa mia nini? Beni?
Beni.
Okay, 16,000.
Ndio.
Na wewe una uwezo wa kusomba mchanga mpaka ukajaze hiyo beni?
Hapana. Nusu beni.
Nusu beni.
Ndio.
Kusema mjaze hiyo beni lazima muwe watu wangapi?
Watu wawili.
Na kama vile gisi uko na mshikaji wako hapa, si ndio?
Ndio.
Na vipi familia ya Burundi? Wewe ulikuja kutafuta maisha lakini kazi ambayo umeipata ni usombaji wa mchanga. Na wewe ni mgeni, si ndio?
Ndio.
Haujapata manyanyaso yoyote?
Hapana.
Hakuna mtu yoyote, hakuna mkongomani ambaye ameshakusumbua kusema wewe ni mgeni unakuja kufanya kazi hapa nyumbani kwetu hiki na kile, haijawahi kutokea hiyo?
Hapana, juu nakuwa na vitambulisho vya vinaniruhusu.
Uliingia na vitambulisho vyako halisi ambavyo ni halali.
Ndio.
Okay, tuambie sasa, uliamua kutoka Burundi kuja kutafuta kazi hapa.
Ndio.
Maisha ya Burundi yakoje? Na kwa nini uliamua kuja tu kutafutia maisha hapa nchini kwetu Kongo?
Mwanaume hana nafasi ya kuikaa. Mwanaume ni kutafutia nafasi zote.
Yaani katika sehemu zote ambazo ulizifikiria ukaona afadhali hapa.
Ndio.
Okay. The way unavyofanya hii kazi, Fredina, wewe ambaye unafanya hii kazi kwa mwezi mmoja toka ulivyoanza, unasema hivi uko na mwezi mmoja, unaona hali halisi, unaona hii kazi ikoje?
Iko bien.
Iko nzuri?
Iko bien juu inanikulisha, inasaidia familia yangu.
Na hakuna shida yote ambayo unaipata kupitia hii kazi?
Mchoko ni lazima mtu achoke. Mchoko tu.
Yaani tofauti na mchoko hakuna ukorofi, hakuna mtu anaweza kutumikisha akashindwa kulipa.
Hapana.
Yaani ni kazi nzuri ambayo inalipa, si ndio? Yaani ukifanya kazi lazima upewe chako.
Ndio.
Mtazamaji wa AtlasMedia TV, huyu ni kaka ambaye alitoka nchi jirani Burundi na alikuja kufanya kazi ya usombaji wa mchanga. Alisema kwamba ni kazi ambayo inasaidia familia yake. Nini unacho cha kutuambia? Yeye anasema kwamba ndio hivyo, hana cha kuongea kwa sababu kidogo lugha inawachanganya, tumewaelewa, lakini Fredina amejitahidi na ninamsupport sana, si eti? Hivi unategemea kurudi Burundi kipindi gani?
Siyajua.
Bado unazikusanya kusanya, si eti? Unakusanya kusanya kwanza pesa, ukipata dola una change marundi, afu ndo unarudi.
Haipatikane mwa mchanga.
Unapata nini? Wewe ukipata hapa si wanakulipa makongo, afu Unakwenda hapo una change marundi sasa.
Makongo. Ndio.
Yani na 10,000 ya makongo ni ngapi kwa marundi leo?
10,000 ya marundi.
Ya makongo unatafuta sasa marundi.
Na kwa kenze inaweza kuwa kenze mile.
10,000 francs congolais ni 15,000 francs Burundi.
Nawaza.
Okay. Vizuri sana. Acha tu niseme asante kwanza kwa muda wako na acha nikuachie na muda wako wa kufanya tena kazi na nikuambie kwamba jisikie huru. Mwanaume kama jinsi ulisema popote kambi anatafuta maisha, si eti?
Sawa.
Mengi na zaidi tufate AtlasMedia. Najua kwamba ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipoishia. Hawa ni wengine vijana ambao wanafanya hiyo hiyo kazi ya mchanga. Mtazamaji wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nahisi kwamba hii kazi labda inaweza ikawa na migogoro mingi, inaweza ikawa na madhara mengi, lakini the way ninavyoongea nao wanasema kwamba ni kazi ambayo inaomba nguvu zako tu, lakini haina madhara yoyote tofauti na nguvu zako. Kwa hiyo endelea kufuatilia AtlasMedia TV ili kujua mengi zaidi kupitia kipindi Mazingira Yetu. Hapa ninaye dada mwingine, ngoja kwanza tumsikilize. Hebu tuambie ugumu unapitia kwenye hii kazi.
Kwa kweli dada, mimi naye gisi tuko hapa, tuko babibi ya basoda. Magumu tuko nayo depuis tulikia mwayo mwingine ya Uvira. Magumu gisi ya kupata franke ko shida. Njo naona tunajitolea huku paraporo twende fanya kindumba. Babwana biko mbilima kwa kupata franka kutia hivi. Njo tunaona mtu unakuya ile par jour unapata ile 2000 base mwa desa.
Maki, basi mwa 200 francs.
Napata. Kuibeba gisi iko hapa kuipeleka kule. Desa. Unasomba ile di base 2000. Ukajikaza maana nguvu yako. Unapata ile unasomba ile vemba ndio unapata ile 4000 unaenda somba tabingurira na kigozi kya bunga nakula.
Hiyo ni kazi ngumu ambayo unaifanya, lakini haina malipo ya kuridhisha. Na unasema kwamba unaifanya kwa sababu ndio hivyo babwana ndivyo walienda kule kikazi na mwa wanawake mkabakia hapa, unakuja kujikuta tena mko wageni mwa huyu mji wa Uvira. Mlitokea kwanza wapi?
Manyema.
Manyema si ni mbali na hapa. Hapo unakia kujikuta hauna ndugu.
Hapana, sina hata ndugu. Ndugu yangu ni bwana ule mwekule.
Na hii
Maake mimi nikipata hapa ndio namsukumia na yeye ndio anakula.
sasa vile wewe uko hapo kuna watoto wangapi?
Maake kule kwetu niliacha batoto tano. Bagarso ine na fie moya. Hapa usoda mimba mbili inatoka.
Pole sana, na acha niseme kwamba hii kazi ambayo mnaifanya ndiyo hakuna igisi pale ya kwenda kuiba, kwenda kufanya vitu vya ajabu, inabidi kwanza ufanye hii kazi. Unasema basi mwa wanapapatia 200 francs. Sasa hii basi kusema upate 1000 francs maki faut sombe basi tano. Hebu tuambie sasa. Unapotaka kusema ununue mafuta, nguo ya kuvaa, wewe kama wewe kupitia kazi yako unakuwa unafanyaje? Kwa sababu ni hela, ni kazi yenyewe haikupi hela nyingi. Wewe ni mwanamke unaweza penda bakusuke, uvale nguo ya mzuri, uuze mafuta.
Aina njo mwili yangu hii. Aina njo sante wala rangi. Napenda buyana sana. Me magumu. Njo naikala hivi omwe nisombe hata grave.
Na unakuwa na siku ngapi unafanya hii kazi?
Mwezi sasa.
Mwezi?
Mwezi yeye njo alianzaka juu depuis tulikuyaka hapa mu 2003.
2003 au 2013?
Tuko leo 2000, 2013. Leo 2003, eh?
Leo 2023.
Leo 2023. 2022 ndio tulikuya.
Mwaka jana manake. Ndio maana hapa mko na hii nane
Inane dimi. Tunaanza inane ingine.
na mnafanyaka tu hii kazi.
Tunafanyaga tu hii njua
Yeye depuis tunakuya hapa ile inane anamaliza hayo mwai kazi. Mi sasa namufuata kupitia magumu.
Sawa sawa, ngoja kwanza niongee na wewe dada. Wewe ulishakuwa mkongwe sana, ulishakawia sana mwa hii kazi. Hebu tuambie faida yenye ulishapata mwa hii kazi ni nini?
naishi. Hakuna hata faida moya, faida tu ya kukula tu, hautauza nguo, hautauza mafuta, hautauza kitu. Ya kukula tu njua magumu.
Na hapa ambao mnaona mko watu wengi mnafanya fanya hii kazi, je, pako sheria yote ambayo mnaifuata hapa au ni mtu anakuja tu anajisombea?
Mtu anakuya tu kisha unakuya siku awe kupata kazi unarudia. Kama Mungu anasaidia unapata unatumika. Hapana sio kila siku ndio utakuya utapata.
Maana pako siku mnakiaka mnakosa hii gravier.
Tunakosa hii gravier abana franga au hakuna nani unarudia yako mnyumba.
Na sio unasomba hii gravier, panakuwaka mtu mwenye iko pale precisement tu mwota mbebe mwataiuza au unaisomba unaipeleka quelque part pako mwenye unachunga sasa client.
Tuko na ba mère boss biko pale, tuko na basombea. Kisha nasomba anakulipa yeye sasa kama ataujisha nyuma atuyu.
Lakini kwa hii kazi ya kusema sasa bana balipa kubase 200 francs au ni kama hii gravier iko buzito. Amwezi ambia wale ba mère boss baba pandishe basi hata ku 500 francs basi.
Abapendake hata base mbili desa senka, hata base moja desa
Abatapenda tulipimaka hata 300 hata 250 abatapenda.
tunasombaka tina musase
Mlibambiaka tu basi mwa 250 bakakatala.
Mbili sensa balikatala sena bo abafaidike na bo biko na ujisha.
tunasombaka na mbili hivi gisi kwa hapa 300.
Kweli? Maki kusema ufikishe 2000 ni problème, faut kazi sana. Niambie haujapata shida yoyote mwa hii kazi?
Shida.
Tuseme sasa vile tangu uko na ina need mimi mwa hii kazi ya kusomba gravier. Hakuna shida yoyote yenye ulishapata kusema se iko koze na hii kazi?
Hapana.
Probleme yoyote swate magonjwa au probleme na wenzako?
Hivi niko na hapa gonjwaka kolera etia kukula kukuya kutumika hivi au mwa mai ikanikamata nikakunya hii mai kakonja kolera kaenda mu
Sana.
Ulikia kutumika hapa kazi, ukasikia kiu ya mai, ukakunywa hii mai.
general.
Deja uka créer kolera.
Kolera. Na hivi niko nasikia amibe na niko na force tu njoo bwana wangu ayapokea nitaenda wapi? Hakuna nafasi ya kwenda.
Sawa sawa. Lakini hii kazi ambayo mnaifanya hapa, baba yenu wanajua kama mnatumika hii kazi?
Banajua lakini abapendake tunakuyaka kama abaiko.
Banajua bapenda forsiaka kabi.
Baiko mubilima tunakuya, kama biko munyumba hatutakuya.
Unajua mwinchi zingine ambazo zinaendelea, babibi ba militaire samwe ni babibi benye banakuwaka bien respecté, bien gardé, lakini nchi yetu si iko na probleme gani juu unakutana ba femme militaire bako na maprobleme za mingi tu sana. Wewe sa vile wewe unaweza ambia gouvernement yetu nini? Juu uko femme militaire. Unaona?
Il faut kuwe bien gardé, bien géré. Lakini angalia kazi yenye unafanya ni kazi yenye na bwana wako dede iko natumikia pays iko mbali kule. Wewe unaweza tuma message gani kwa wenyewe wanakufuata sasa hii?
Sa mie napenda tu baongezee babwana yetu ba ration, masalaire na si babibi tupate makazi ya mzuri tukuwe na heshima.
Hivi babwana yenu wanapokea ngapi par mois?
Saa wangu iku napokea $125, donc 250 250,000.
$125 par mois. Njo mtoke mfranga ya nyumba, batoto basome, wewe ukule.
Nyumba kugonjwa na yeye anafutaka byake yuku na kunya hivi na hivi njo doke aimaîtriser hata kidogo.
Unasema gouvernement yetu wao wakuu viongozi wenye wanafuata wafanye nini juu ya babwana yenu?
Baongezee tu salaire na maration maprime yabo na abanje kupokea makuta haraka hivi paka isa leo le witi yatuyapokea.
Kweli.
Na babwana yetu biko mubilima kule, biku mavita, biku nalala mabaridi, hakuna bya kumagarde kule mavita. Unakutana soda lala tu hivi, hakuna nyumba, hakuna posho, hakuna nini hivi na hivi.
Maki babwana yenu kule wanasufiri na muku mnasufiri.
Sawa.
C'est très grave, merci. Mtazamaji wa AtlasMedia TV, najua kipindi ni Mazingira Yetu ambacho leo nilikusogezea hali halisi ya wasombaji wa mchanga na wakina dada ambao wanafanya kazi ya usombaji wa majiwe inaitwa kwa jina la gravier. Hawa ni wake wa wanajeshi wa nchi yetu FARDC, na ulipata nafasi ya kuwasikiliza wanafanya kazi kwa nguvu zao, na licha ya kwamba wanaume zao wako kule kikazi, lakini wanaona ni vyema nao hawawezi wakakaa nyumbani bila kufanya kazi. Niseme tu kwamba ulikuwa na mimi mwanzo mpaka hapa nilipoishia siku ya leo. Kipindi ni kile kile Mazingira Yetu. Kwenye mic ni La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera ni Akanako. Kwa hiyo tukutane kwa wiki nyingine, siku nyingine, kwa vipindi vingine. Bye bye na shukran.